Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, aupae uhai ulimwengu wote. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake alizonijalia kwa siku ya leo na siku zote, kunipa tena kibali ili niweze kusema na kanisa lake. Jina la Bwana liinuliwe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako mpendwa, popote pale ulipo. Kwa neema zake Bwana amekufanya kuwa hai, mwenye afya njema, hata kama unapitia maumivu na masumbufu yoyote katika imani, basi usichoke kumwomba Bwana na Bwana atatenda kwenye maisha yako. Ni siku nyingine tena Bwana amenipa kibali niweze kuongea na watakatifu. Leo nitaongea kuhusu Injili ya amani. Bwana asifiwe sana. Injili ya amani. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu na watu wa Mungu ambao wanaenda kuhubiri habari njema za Kristo, lakini hawahubiri injili ya amani, bali wanahubiri injili za matukano na injili ambazo zinawakwaza watu na kuwasababisha wasiweze kuwavuna kuja katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitaanza kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 15. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Maandiko, Bwana Yesu Kristo alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na miguu yetu inafungiwa utayari upatao kwa injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linaposema injili ya amani, lazima mtu unayeenda kumhubiri aione amani na upendo wa Kristo ili aweze kuvutwa na ule upendo kuja kwenye imani ambayo unaihubiri. Lakini tofauti na hapo, kuna watumishi wa Mungu ambao wanahubiri injili za matukano. Hawezi kuongea maneno mawili matatu, hawezi kuhubiri pasipo kutukana. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu lilisema matukano yasitajwe kwenu. Matusi hayaruhusiwi kwenye imani. Kwanza, shabaha ya tusi, mtu unavomtukana tusi la aina yoyote, shabaha ya kwanza, shabaha kuu waga ni kumdhalilisha. Bwana asifiwe sana. Unamdhalilisha. Sasa mtu uliyemdhalilisha hawezi kuweka umakini wa kukusikiliza kila ambacho unasema na akaokolewa kwa hayo maneno unayoyaongea, kwa hiyo injili unayoiongea, kwa hiyo injili unayoihubiri. Ndiyo maana siku hizi imekuwa ni vigumu mtu kuokoka. Wainjilisti wanavyohubiri, watumishi wanavyohubiri mtaani, ni kwa sababu wanahubiri kwa asilimia kubwa injili ya matukano na kufedhehesha watu. Hawaendi kuhubiri injili ya amani. Bwana asifiwe sana. Ni wajibu wa watumishi wa Mungu kuonyana juu ya mienendo ya imani tulionayo. Tusipoonyana na kukaa kimya, maana yake tunaliharibu kanisa la Mungu. Lazima turudiane, lazima tuambizane ukweli kuwa unapohubiri injili ya matukano, maneno mawili unaingiza tusi, unatukana. Kwanza ni dhahiri kinywa chako ni kichafu, moyo wako ni mchafu. Bwana asifiwe sana. Hayo matukano yanatoka wapi? Matusi yanatoka wapi? Unaweza ukalitaja tusi pale ambapo maandiko yametaja tusi. Maana mfano maandiko yamesema mpumbavu husema moyoni mwake kuwa hakuna Mungu. Lakini unaweza ukakuta mtu anatumia tusi kama hilo kutukana mtu ambaye hata anajua Mungu yupo. Hiyo injili ya matukano ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Yeyote yule anayehubiri injili ya matukano, hata kama anatenda kazi kwa bidii gani, lakini ni mkosaji mbele za Bwana. Anapaswa kutengeneza na kurudi kumwomba Mungu rehema ili aweze Kumfunza vyema, kujifunza kwake namna ya kuhubiri Injili. Mitume walihubiri Injili, manabii walihubiri Injili, Kristo mwenyewe alihubiri Injili. Lakini ni wapi ambapo alihubiri Injili ya matusi? Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Luka 1, Luka sura ya kwanza mstari wa 79. Luka sura ya kwanza mstari wa 79. Neno la Mungu linasema, kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Bwana asifiwe sana. Injili ya Yesu Kristo ni injili tofauti na injili yoyote unayoijua wewe. Injili ya Yesu Kristo inahubiriwa kwa amani, kwa upendo, ili mtu avutwe na matendo ya upendo huo, avutwe na upendo huo na kujua kuwa huyu ndiye Mungu wa kweli ninayepaswa kumwendea, na sio kuhubiri matukano. Bwana asifiwe sana. Ninasema na watumishi wa Mungu wanaohubiri kinyume na mapenzi ya Mungu. Mnalikosea neno la Mungu, mnaharibu injili ya Kristo. Injili ni ya amani. Taja tusi panapohitajika tusi, au palipotajwa tusi na Biblia. Maana imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Sasa wewe unavyohubiri kinyume na misingi ya mitume na manabii, unahubiri injili itokayo wapi? Unahubiri injili itokayo wapi? Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 36. 10:36. Najaribu kufungua maandiko ili kila mmoja asikie na elewe neno la Mungu. Injili inayotupasa kufundisha ni injili ya amani. Ukiona mtumishi wa Mungu dakika mbili, dakika moja anatukana, anatukana, huyo ni wazi moyo wake ni mchafu. Maana matukano hayatakiwi kutoka vinywani mwetu. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 36, neno la Mungu linasema, neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Bwana asifiwe sana. Mitume nao, Mtume Paulo, Mtume Petro walihubiri injili ya amani, ambayo hii injili ya amani ambayo ni habari njema ambayo inatokana na Bwana wetu Yesu Kristo. Injili tunayoihubiri ni habari njema. Haiwezi ikawa habari njema ikawa na matukano ndani yake. Matusi ni habari njema gani? Maana tusi ni kumfedhehesha mtu, ni kumdhalilisha mtu. Bwana asifiwe sana. Matusi hayawezi kuwa habari njema ya Kristo. Kwa upole na kwa unyenyekevu, ili kuwavuta watu kwa matendo na kwa huo upendo unaoonyesha mbele yao. Uwafundishe wapi walipokosea, kipi wanatakiwa kukifanya ili waondokane na hilo tatizo. Watu wengi wamezama katika dhambi, lakini wanahitaji msaada na sio matukano. Wanahitaji kufundishwa namna ya kuondokana na hiyo dhambi, namna ya kuiepuka, ni kivipi anaweza kuishinda. Unawatia moyo, unawapa imani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo injili inayohitajika na sio injili ya matukano. Injili ya matukano hauwezi ukavuna watu. Watu watakusikiliza, lakini watakupuuza kwa sababu wewe mwenyewe haujiheshimu.
Wewe mwenyewe haujiheshimu. Sasa usipojiheshimu mwenyewe, nani atakuheshimu wewe? Kuna wengine mnasikilizwa tu kwa sababu unatoka kanisa ambalo huyo mtu ni mfasi wa hilo kanisa, ni MTAG. Anakusikiliza kwa sababu yeye ni MTAG, lakini injili unayohubiri hajaipenda au haijamvutia. Lakini kwa kujifungamanisha na kanisa anakusikiliza. Badilisha mienendo yako, badilisha utaratibu wa kuhubiri injili ya Mungu. Soma neno la Mungu likuelekeze namna ya kufanya. Hatufanyi kwa sababu tunataka kufanya, ila tunafanya kwa sababu tunapaswa kufanya kile kitu ambacho tumeelekezwa kufanya. Hatufanyi kwa matakwa yetu wenyewe, bali tunafanya kwa mwongozo wa neno la Mungu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu gani mtu anaweza akamjaza matusi kinywani mwake? Ni Roho Mtakatifu gani? Chunguza njia zako. Injili za mapokeo ambazo hauongozwi na neno la Mungu zitakupeleka sehemu ambayo hukutegemea kwenye maisha yako, na siku utaulizwa, utajibu. Maana kuna watu umewapoteza kwa kuhubiri injili hiyo ya matukano. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana asifiwe sana. Neno unaloenda kulihubiri ni neno ambalo umetumwa na Mungu kulihubiri. Hili neno shabaha yake ni kuwaokoa na ni kuwaponya watu na kuwaokoa watu katika maangamizo yao. Bwana asifiwe. Shabaha ni kuokoa, shabaha sio kudhalilisha. Tusi shabaha yake ni kudhalilisha. Kwa badilisha mienendo, badilisha namna ya kuhubiri neno la Mungu. Usihubiri upotovu, usihubiri kwa sifa, usihubiri uonekane. Hubiri ili mtu aokolewe, ili mtu apone, ili mtu atoke kwenye mahangaiko aliyonayo. Hiyo ndo shabaha ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndo shabaha ya neno la Mungu. Usipohubiri injili ya amani utadaiwa. Usipotengeneza na Bwana ukageuka na kuhubiri injili ikupasayo kuihubiri, utadaiwa. Hatuhubiri kwa sifa, hatuhubiri tuonekane, bali sisi ni makuhani, tunatangaza hukumu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakapoanza kuhubiri injili ambayo Kristo hakukutuma kuihubiri, inamaanisha uko kinyume na mapenzi ya Mungu na unahubiri tamaa zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Unahubiri kwa mlengo wako mwenyewe. Fungua, nenda tena kitabu cha Zaburi hapo, Zaburi 147 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, hulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upendo wake, maji yakatiririka. Bwana asifiwe sana. Hulituma neno lake, huyeyusha, huviyeyusha vile vitu vyote ambavyo vimegandamana kwa watu, vimeshikilia watu, vinatakiwa viyeyuke kwa neno ambalo unaenda kulihubiri. Huvivumisha kwa upendo. Bwana asifiwe. Upendo unawezaje kuingiliana na matusi? Pale ambapo kuna matusi panawezaje kuwa na upendo? Badilisha njia ya kumtumikia Mungu. Acha kuhubiri injili ya mapokeo. Bwana asifiwe sana. Labda nikuonyeshe maandiko ambayo yanakataa matusi.
Na wewe kwa nini unajihusisha na matusi? Ni muda wa kutafakari njia zako za utumishi. Umemwona mtu amevaa vibaya ndio, lakini wewe unamtukana. Nani akakutumu mtukane? Ukimtukana ndipo utamuokoa. Matusi yanaokoa. Nani alikufundisha? Bwana asifiwe sana. Hebu tufungue kitabu cha Wakolosai tuangalie neno la Mungu linasemaje. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Kolosai sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Neno la Mungu linakataa mtu kuwa na hasira. Unapohubiri usimkasirikie mtu, namna alivyovaa, namna ya mienendo yake, namna anavyokifanya, usikasirike, mbali shabaha yako ni kumuokoa. Bwana asifiwe sana. Hasira, ghadhabu na uovu, matukano na matusi vinywani mwenu. Maandiko yanakataa kutoa matusi kinywani mwako. Mtakatifu hapaswi kutoa tusi la aina yoyote mdomoni mwake, maana ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni uhalifu, ni dhambi, ni kosa, ni kwenda kinyume na misingi ya Kristo. Matusi yasitajwe kinywani mwenu. Soma Biblia uelewe. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 inakataa matusi yasitoke kinywani mwako. Sasa wewe unavyohubiri unatoa matusi kinywani. Hiyo injili inatokana na kitabu gani? Hiyo injili inatokana na nani? Bwana asifiwe sana. Badilisha mienendo yako. Badilisha, tubu, wache, geuka. Usihubiri kwa vile fulani anahubirigi hivyo. Usifate ubaya wa mtu. Na unapoona ni ubaya muonye pia, haijalishi ni mkubwa kiasi gani. Kwa Mungu hakuna mkubwa. Sisi sote tunapaswa kuonana kuwa sawa. Wewe unapaswa kumwona mwenzako kuwa sawa, kuwa ni mkubwa zaidi yako, maana hakuna upendeleo. Bwana asifiwe sana. Nafungua kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini. Sikiliza vizuri neno la Mungu. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuili ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, ndani yake mtu huyo hafai, haifai. Bwana asifiwe sana. Ukijiona kuwa unayo dini na hauwezi kuzuia ulimi wako kwa hatamu, uongee kitu ambacho Biblia imekufundisha kuongea, ukaongea vitu ambavyo Mungu hajakuruhusu uongee, basi hiyo dini yako haifai mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu akijiona anayo dini, dini yako ni nzuri, ni kweli, iko vizuri, lakini huwezi kuzuia ulimi wako kutoa matusi, kuhubiri matusi, basi dini yako haifai kitu. Bwana asifiwe sana. Badilisha mienendo, badilisha njia ya kumtumikia Mungu. Acha matusi. Injili za matusi sasa zinatakiwa kufika mwisho, maana ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na hatuwezi kunyamaza kimya, maana ni lazima tuonyane. Maandiko yanasema msikose kukusanyika kama ilivyo desturi, mkionyana. Sio kukusanyika tu muongozwe, kuonyana kila mmoja. Anapokosea mwambie hapa uko kinyume na neno la Mungu. Kwa nini umevunja amri ya Mungu? Kwa nini umevunja neno la Mungu? Bwana asifiwe sana.
Peleka andiko, mwambie umevunja hili andiko kwa misingi gani? Usinyamaze, usinyamazie uovu, usiogope mtu status yake, usimuogope mtu. Atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamuonea haya mbele za Baba yangu. Wewe ionee haya Injili, wewe muonee haya mtu yoyote, muonee haya mhubiri, muonee haya mchungaji, lakini mwisho wa siku na wewe Mungu Yesu Kristo atakuonea haya mbele ya Baba yake. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Bwana asifiwe sana. Zuia ulimi wako usinene mabaya. Je, nauliza swali, matukano ni mazuri? Kama wewe unahubiri injili ya matukano, hauwezi kuzuia ulimi wako kutukana wenzako. Hiyo ndiyo habari njema. Hiyo ndio injili ya amani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninakuonya kwa unyenyekevu, kwa neno la Mungu, acha. Geuka, ifate kweli, hubiri kweli ya Kristo, hubiri upendo, hubiri ili watu waokolewe, hubiri ili watu wapone, hubiri ili watu watoke kwenye vifungo. Usifezeeshe watu. Hujatumwa kutukana watu. Hakuna andiko nalotuambia tutukane watu. Bwana asifiwe sana. Hakuna, halipo. Maandiko anasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Eti unaona mtu hajajistiri, wewe unapata hasira. Wewe sio mpumbavu. Maana maandiko anasema hasira hukaa kinywani mwa mpumbavu. Sasa unaponukuu andiko kama hilo, na mtu anapokuwa na hasira ni automatic anaingia anajitukana mwenyewe. Sio lazima mimi nianze kutukana mtu, maana kinywa changu natakiwa nikichunge. Lakini ninaweza ukasikia tusi kinywani mwangu tu pale ambapo ninasoma andiko na hilo andiko kuna tusi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio injili ya matukano. Usitukane watu. Bwana asifiwe sana. Hubiri injili ya amani. Unapaswa kuwa na miguu iliyo tayari kuhubiri injili ya amani, sio ya matukano. Labda wakuogope. Cha ajabu, kuna muda nasikia watu wa Mungu wanajisifia ukali. Ni mkali sana. Ni mkali sana. Ukali ni nini? Maandiko anasema tuwe wapole. Wewe ni mkali. Unadhani mimi mkali? Ukali ni nini? Naweza kuwa ninahubiri neno la Mungu hapa nikaonekana mkali, lakini mimi sio mkali, ni mpole. Ninahubiri amri ya Mungu, ninahubiri neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga ulao kuwili. Ndiyo maana unaweza ukaona natoa neno kama la ukali, kwa sababu neno la Mungu lina utiisho, lina nguvu, na sio kuhubiri matusi wala kujivunia ukali. Lakini ukija physically unanikuta ni mpole na ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Tengeneza njia zako. Kutukana mtu sio kumuokoa. Maana shabaha ya tusi nimesema ni kuzalilisha. Bwana asifiwe sana. Tengeneza njia zenu. Ambaye atashupaza shingo kisa aliyesema anamuona ni mdogo sana, hajui kitu, hajaokoka, yeye ndo kaokoka kuliko. Basi Mungu wa mbinguni atahukumu kwa haki. Mungu wa mbinguni atahukumu kwa haki. Haijalishi Ukubwa wako, haijalishi huduma yako, haijalishi unachokifanya, lakini ikija swala la hukumu ni haki, na haki itokanayo na neno la Mungu, maana Mungu hulitazama neno lake na kulitimiza. Akiona umepunguka kwenye neno lake atahukumu kwa haki. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Na namuomba Mungu neema yake isimpungukie kila mmoja rohoni mwake, ili apate kutengeneza na Bwana. Ni nyakati za matengenezo, sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kufumbiana macho, sio wakati wa kugeuziana visogo, sio wakati wa kuangalia kwamba Mungu atamwambia wewe ni kuhani wa Mungu, wewe umetumwa ulitangaze neno la Mungu, unasubiri tena Mungu aje tena amwambie, Mungu aseme naye. Sema naye wewe, muonye jirani yako asije akakukosesha. Mungu awabariki sana.